Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amesema kuwa serikali itawachukulia hatua viongozi wote wa vyama vya ushirika na vyama vya akiba na mikopo SACCOS watakaobainika kuhusika na wizi na ubadhirifu wa mali za wanachama na washirika. Naibu Waziri Ole Nasha ametoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano wa viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS unaoendelea mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka mkoani Dodoma.
Kabla ya naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha kufungua mkutano wa viongozi wa ushirika wa akiba na mikopo na kutema cheche, mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini Tito Haule ameeleza lengo la mkutano huo.
Lengo la kikao kazi hiki ni kutoa mwelekeo mpya wa udhibiti wa shughuli za vyama vya ushirika ambao utajikita zaidi kwenye usimamizi wa kila siku za shughuli za vyama vya ushirika.
Kafika wakati wa ufunguzi wa mkutano ambapo naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha kwanza akaelezea jinsi dhana na jina la ushirika lilivyochafuliwa na viongozi na kuonekana halina maana tena mbele ya jamii.
Gabriel, jamaa alikuwa anajadili background music.
Kisha akatoa onyo kali kwa viongozi ambao bado wanaota ndoto za kuendelea kujinufaisha kutokana na wizi wa mali na pesa za SACCOS na ushirika nchini.
Serikali ya awamu ya tano hatuna ubia na wezi, hatuna ubia na wabadhirifu, hatuna ubia na watu wanaochezea mali za umma. Kwa hiyo hata huko kwenye SACCOS na ushirika, tukigundua viongozi ambao watakuwa wamehusika katika ubadhirifu, sheria zitachukua mkondo wake.
Baadhi ya viongozi na watendaji wa SACCOS bila kupepesa macho wakalia na suala la mabadiliko ya sheria ya mara kwa mara, na wengine wakiituhumu mahakama kuwalinda wakopaji na wezi wa mali za ushirika nchini.
Sheria zetu za ushirika nazo huwa zinabadilika kile kukicha, yaani ukati SACCOS inanawiri, kabla hujajua namna gani sababu za kunawiri ni nini, inakuja sheria nyingine.
Lakini maana tunapokopesha, wapo baadhi ya wanachama ambao si waaminifu na wanachukua hatua ya kukimbilia mahakamani, na tunapofika mahakamani hatupati haki, na utaratibu wa ukopeshaji umezingatia misingi ya sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa mimi nafikiri kwamba hili nalo pia serikali inapaswa kulitazama.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC.